Mr. Speaker, mimi naenda kwa hii mada.
Bwana kik bed kanyo.
Mada ya kwanza, mimi nasaka kumbe kusoma ni kitu mzuri sana. Kuenda shule afadhali ukue umalize kwa form 4 kuliko uende class 3 na uende nyumbani na babu umewacha vitabu kwa shule. Mr. Speaker, mtu anasimama hapa anasema ati Sifuna alifukuzwa na yeye ndio bado Secretary General wa ODM. Mr. Speaker, kuna watu wengine wakianza kuongea kama kimbikimbi unawanyang'anya hizi microphone. Mr. Speaker, sheria inasema ya kwamba Sifuna ndio bado SG wa ODM, hata Oburu anajua. Alafu mtu anasema hati Sifuna aenda fungue party yake. Party na bado kuna certificate ya ODM.
Order, order, member. Just take one question from the member.
Asante.
Mr. Speaker,
Lakini ujue huyu tu hao wengine wakubeba mkono ni mimi. Ongea.
The member is trying to tell us that Sifuna is still the Secretary General of ODM.
Yes.
And when you are in Ufungano the other day, Sifuna said he cannot be the Secretary General of ODM.
Yes. Ongeleze Kiswahili. Yes.
So, what are they telling? Is this the Secretary General or Secretary General?
Asante. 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 Asante.
Member, do you understand?
Mr. Speaker, Sifuna alisema hawezi fanya kazi na Oburu na mwenye party ya ODM alikuwa Raila Amolo Odinga, sio Oburu. Yes. Alisema Oburu nani? Oburu aliapishwa kwa State House. Kuja na hizo ingine sikuja. Kuja wewe unasema nini? Wezi wewe. Mr. Speaker, sisi tunajua Sifuna ndio bado anajua mali ya certificate ya ODM. Sasa wenye wanasema Sifuna afungue chama yako, hiyo ni sauri yenu. Mtu anasema ya kwamba ati angeomba President William Ruto awache rally, afunge rally mpaka next year. My friend, Ruto ndiye akae chini. Hata saa hii bado ana magamanga tao. Akae chini. Hawezi kaa. Mr. Speaker, Ruto hawezi kaa chini. Anakaa aje na wananchi wanaenda kuwalinda wananchi? Atakaa namna gani? Atakaa namna, hawezi kaa chini. Sasa saa hii Ruto anapiga simu, hata SG anaenda. Hata saa hii ako Kisii anaomba huko. Modhani ya Goshio anaimba huko. Ruto hawezi kaa chini. Na mimi nakuambia ndugu yangu, omba, kwa sababu Mungu alikupea hiyo uongozi through Gachagua na watu wa mlima ndio hawa wako hapa. Na hawa watu wamekataa, itafika mimi kanisa yangu huwezi kuja. Ukikuja tunafunga. Mr. Speaker, Ruto hawezi kaa chini. Ndio maana sisi tutakuwa Nakuru on Sunday. Naenda kwa hii mambo ya Gunzi. Naenda kwa mambo ya Gunzi. Mr. Speaker, kama moto ni moto, wacha nishike hii kitu hapa. Kisumu, hii ni guu. Na sisi pia hii ni guu. Watakutana hivi. Hakuna mchezo. Raila alitufunza kama noma noma. Hata wakati wa Raila watu wamekufa wengi. Sasa watu wawili watatu wakikufa, mtu anasema ati oh, watu wanakufa, watakufa aje? Kisumu gun gun. Hakuna polisi.
Gun wika kimbie.
Mimi sasa nikienda rally nabeba koteka hapa. Ukikuja hivyo tu. Hakuna maneno. Mr. Speaker, hatuwezi. Hii Kenya tunanyanyaswa, alafu saa hii unaona watu wa mlima wanatembea mpaka na nyuki kwa gunia. Mlima ni nyuki, wanafungua hivi. Kama mkono iko uchungu, chukua hiyo nyuki, weka kwa gunia, tumbukiza mahali Ruto yako watoro. Hiyo tu. Mr. Speaker, watu wamechoka na uguni.
Amebakisha dakika moja.
Watu wamechoka. Mtu anaenda kupiga mwenzake na konja, hajakula, anapewa 1,000 ati kisu ya kukata mboga ameweka hapo ndio. Hiyo imeisha. Na tunakuja Kisumu, tunakuja nini Kericho, Nakuru. Na hata spika aliniambia nimweke kwa gari Asamba na wewe spika tunaenda. Asante.